Star wa muziki kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava anayewakilisha lebo ya WCB ambaye ni mwanamke wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Zuchu. E bana, Zuchu ameanza kufanyiwa vituko na familia ya Diamond Platnumz, na hii inasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu eh. Sasa kuna viashiria fulani hivi ambavyo vimeanza kuonekana kwenye familia ya Diamond ambavyo vinaonyesha wazi kabisa kwamba hawamtaki tena Zuchu sasa hivi kwa maana ya baadhi ya vituko ambavyo pia vimeanza kutokea kwenye familia ya Diamond Platnumz, ikionekana wazi kabisa pia Zuchu amechokwa, na ukiangalia pia hata maoni ya watu the way ambavyo wanazungumza na jinsi ambavyo wanaongea inaonyesha wazi ni jinsi gani ambavyo Zuchu amechokwa na familia ya Diamond Platnumz na hawamtaki tena. Unajua, baada ya Tanasha kumtumia zawadi mama yake Diamond Platnumz Bi Sandra, watu wameibuka na mambo mengi sana na kuanza kuzungumza vitu kibao, lakini tu ukiacha tu vile ambavyo pia watu wamekuwa wakizungumza, lakini pia ndugu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz akiwemo Esma Platnumz, vile ambavyo pia amekuwa akicomment ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha wazi kwamba sasa wameamua kuwa upande wa pili. Kwa hiyo Zuchu bana amepigwa na kitu kizito, na of course pia amekutana na ngumi tata kabisa. Kama ingekuwa ni kwenye ndondi tungesema ni ngumi ndoige, ambayo pia ukipigwa kama umepigwa, lakini hata usipopigwa ni kama umepigwa vile vile. Yaani ukipiga kama umepiga na kama ukipigwa na ni kama umepigwa pia vile vile. Nimeona comment za baadhi ya watu ambao pia wamecomment baada ya hiyo moment kutokea na kuonekana kabisa kwamba tayari kuna namna fulani hivi ambayo inaendelea, kwa sababu hata ukiangalia ujumbe wa Tanasha, kitu ambacho alikiandika kupitia ile ujumbe wake, aliandika vitu ambavyo inaonekana kabisa kwamba kuna namna ambayo yeye pamoja na Mama Dangote pia wameshazungumza na wameongea vitu vingi sana, kwa sababu pia kuna sehemu akamwambia keep my promise, unajua yani timiza ahadi yangu, kwamba alivyoandika kwanza akaandika mama, akaweka kopa, alafu akaandika happy belated love something more naughty birthday mom, alafu aka comment akaandika keep my promise, unajua yani kwamba kuna namna fulani hivi washazungumza, anamwambia mama yake timiza ahadi yangu, unajua zile. Sasa nimeona comment za watu kibao. Kuna huyu mwingine ambaye anaitwa nani_go amecomment kwamba Zuchu kaanza kufanyiwa vituko akufukuzaya kwa mbii toka, afu hata hajatuma Tanasha hiyo zawadi imetoka kwa Mondi mwenyewe. Naona zile kwamba hiyo zawadi aliyoipokea Mama Dangote imetoka kwa Mondi, moja kati ya kitu pia ambacho kimezungumzwa hapo. Lakini pia nimeona comment za kuna huyu anaitwa Swanky yamecomment kwamba sasa hivi na nawaambieni Esma na Mama Dangote wekeni ulinzi mkali mlangoni au maana Zuchu atakuja na kiberiti pamoja na mafuta ya taa alafu pia achome magari yote ya Mondi. Akaweka na emoji ya kucheka pia, yani kwamba amewatahadharisha kwamba Zuchu kutokana na hasira alizonazo sasa hivi atakuja kuchoma kila kitu na atakuja kufanya kila kitu hapo. Na nimeona pia comment huyu anaitwa Andre ameandika okay, sawa. Moja kati ya comment pia nyingine ni hii hapa kutokea kwa D_Sauza amecomment hivi, ameanza kuwatagi Mama Dangote, Diamond na Esma, anakasema mke ni Tanasha na ndo anaendana na nyie, binti mzuri anaonekana mpole, japokuwa sijakaa naye, ila ni msichana mwenye hadhi ya Diamond Platnumz. Huyu ni huyo na ana kila sifa ya kuwa kama star, ya kuwa na star wetu wa dunia. Ukiwa star lazima umiliki mwanamke anaendana na ustaa wako. Binti mzuri ana kila sifa yani ya kuwa na bigi, kitu ambacho pia huyu jamaa amekicomment hapo kwamba Tanasha anastahili. Sasa Zuchu sasa kazi ni kwake. Lakini nimeona pia Upendo_Utawale amecomment mashallah, anajua sana Tanasha ana moyo wa Biadija, mke wa Mtume Muhammad swalala mi $300 tuma mamangu kipenzi, alafu akamention pia na Mama Dangote hapo. Lakini pia kuna huyu amecomment kwamba anaitwa Latifa Brown amecomment, please Zuchu move on, you are famous enough, you don't need Diamond anymore.
This family will make your life so miserable. You will not concentrate on your music. This family don't have any value. The only thing about money. Unajua zile ni kama pia anamwambia Zuchu na kumkumbusha kwamba Zuchu unatakiwa kuachana kabisa na Diamond na ustaa ulionao unakutosha kabisa na unaweza ukafanya mambo mengine tu. Unachotakiwa kukifanya ni wewe kuconcentrate ni kuangalia tu muziki wako, maana hii familia itakufanya pia usiconcentrate, yani usiconcentrate kwenye muziki wako, na mwisho wa siku familia hainaga thamani. Naona zile moja kati ya vitu pia ambavyo vimetokea na ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli kabisa watu pia wameendelea kumwonea wengine huruma Zuchu, lakini pia Zuchu ni vile ana nini amekutana pia na hilo jambo zito kabisa, na kuna huyu mwingine ni kama vile watu wanamtaka Tanasha ndio awe mke wa Diamond, huku wengine pia wakimwambia Zuchu atoke kozi wanamtumia tu kupitia muziki, na hivyo ndivyo ambavyo pia watu ambavyo wanaona kwamba wanamuona Zuchu pale anatumiwa tu kwenye muziki, lakini kuhusu mapenzi kiukweli hakuna mapenzi kabisa kwa ndugu yao, na ndio maana pia hapa kuna huyu amemwambia please Zuchu move on, you are famous enough na you don't need Diamond anymore. This family will make your life so miserable. Will not concentrate on your music. This family don't have any value. They only think about money. Yani ni kwamba familia hii inachokiwaza yenyewe ni fedha tu na haina thamani yoyote ile pale. Kwa hiyo wanatakiwa kuondoka. Watu wanamtaka pia Tanasha awe ni mke wa Diamond Platnumz. Kama hapo ambapo pia nimeona kuna mtu ambaye amecomment kwamba ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa kuwa na Diamond na wanaendana naye ni pamoja na Tanasha Donna, ila sio Zuchu. Kwa hiyo Zuchu sasa hivi amekalia kutikavu na yupo kwenye kaa la moto. Najua kabisa vile ambavyo pia maumivu anayapitia, unajua, na ameshindwa kusema lolote na mpaka sasa hivi yupo kimya kutokana pia na haya ambayo yametokea. Unajua mama Diamond kurudisha ukaribu na Tanasha lazima pia iwe kuwe na wasiwasi kubwa kabisa, lakini pia Tanasha tayari ana damu ya Diamond, kwa hiyo ni rahisi sana pia kukubalika popote anapokuwa anakwenda, na ni rahisi sana pia yeye kueleweka pindi tu anapokuwa anataka kuzungumza lolote, kwa sababu tayari ana damu na Diamond Platnumz. Sasa ni tofauti na Zuchu ambaye sasa hivi yeye Zuchu hana chochote kile pale ambacho anacho kwa mtu mzima Nasibu. Kwa hiyo moja kati ya vitu pia ambavyo vinamfanya sasa hivi anyong'onye na vinamnyong'onyeza ile kinoma noma, yani ile sana tu, unajua zile. Lakini pia mimi narudisha swali kwako wewe ambaye unaitazama Marjo Media sasa hivi. Mtazamo wako wewe ni upi kati ya Zuchu na Tanasha? Unaona ni nani ambaye ana deserve kuwa na Simba la Masimba Dangote? Usisite kuniachia komenti yako hapa kupitia Marjo Media. Mimi naitwa Imam Shomari, Toto Dada.